Mtakatifu. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, mimi nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu, Yesu, Baba nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe kanami anami na maonjo haya haya umi. Yesu, oh Yesu, Bwana nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu, Yesu, Baba nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe kila hali, kila hali, maisha, maisha, maisha yangu li mbali. Yesu, oh Yesu, Bwana nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu, Yesu, kweli nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe, nifundishe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu, oh Yesu, mimi nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu, oh Yesu, Bwana nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja mweza yote za yote ni wako, ni wako, mimi ni wako siku zote. Yesu, hey Yesu, Bwana nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu, hey Yesu, kweli Zeshe Mwokozi na kujia niwezeshe, zeshe Mwokozi na niwezeshe, wezeshe Mwokozi na naomba niwezeshe, wezeshe Mwokozi na kujia.
Namba 10.
Namba 10, naomba Bwana usinipite. Namba 10. Usinipite Mwokozi, naomba unisikie. Unapozuru wengi, na mimi Bwana usinipi. Naita Yesu, ita Yesu, Yesu Bwana wangu nisiki. Unapozuru, napozuru wengi, na mimi Bwana usinipi. Tena ita Yesu, ita Yesu, Bwana wa mabwana. Unapogusa, napogusa wengi, na mimi Bwana usinipi. Kiti chako,
Kiti chako cha
kiti cha rehema na kitaza magoti yangu oh, naomba Baba nisamehe, naita Yesu, naita Yesu, Bwana wa mabwana. Unapozuru, napozuru wengi, na mimi leo usinipite. Naita Yesu, naita Yesu, mwamba wangu. Baba unapozuru, napozuru wengi, na mimi leo usinipi. Kweli mimi sina na ya kutegemea ila wewe, uso wako, uso wako uwe kwangu Bwana na kuabudu. Naita Yesu, naita Yesu, Mwokozi wangu. Unapozuru, napozuru wengi, na mimi leo usinipite. Naita Yesu, ita Yesu, mwamba wa miamba. Baba unapogusa, napogusa wengi, na mimi Bwana usinipi. Mfariji,
mfariji
mfariji wangu na mbinguni kweli wala la Nipo duniani kote Bwana mwingine, nakuita Yesu, nakuita Yesu, ewe Mwokozi wangu. Baba, unapogusa wengi, watoto wangu siwapite, nakuita Yesu, Yesu mwamba wa miamba. Yesu nisikie leo, napogusa wengi, familia yangu mimi nakuita Yesu, mwite Yesu, mwamba wa miamba. Hey, unapozuru wengi, Tanzania yetu situpite, naita Yesu, nakuita Yesu Mungu wetu. Hey, unapogusa wengi, ibada yetu situpite.
26.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Yesu unipendaye, 26, kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 11. Neno la Mungu, kitabu cha Neno la Mungu, Matendo ya Mitume sura ya 11 aya ile ya kwanza hadi ya 18. Haleluya. Neno lake Bwana linanena hivi: basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye. Wale walio watohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiriwa ukala nao. Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu. Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu akasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kianifikilia. Nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambaao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro, ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti ikanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao. Wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Akatueleza jinsi alivyomwona malaika aliyesimama nyumbani mwake na kumwambia, tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro, atakayekuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe, wewe na nyumba yako yote. Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Nikalikumbuka neno lile la Bwana jinsi alivyosema, Yohana alibatiza kwa maji kweli, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Aleta tusomee kwa Kiingereza. Naomba. Njoo huko mbele. Soma hapa mbele. Act 11. This side there. Yeah, because you know.
I read Acts chapter 11, verse 1 to 18. Soon the news reached the apostles and other believers in Judea that the Gentiles had received the word of God. But when Peter arrived back in Jerusalem, the Jewish believers criticized him. "You entered the home of Gentiles and even ate with them," they said. Then Peter told them exactly what had happened. I was in the town of Joppa, he said, and while I was praying, I went into a trance and saw a vision. Something like a large sheet was laid down by its four corners from the sky, and it came right down to me. When I looked inside the sheet, I saw all sorts of small animals, wild animals, reptiles, and birds. And I heard a voice say, "Get up, Peter, kill and eat them." "No, Lord," I replied. "I have never eaten anything that our Jewish laws have declared impure or unclean." But the voice from heaven spoke again, "Do not call something unclean if God has made it clean." This happened 3 times before the sheet and all it contained was pulled back up into heaven. Just then, 3 men who had been sent from Caesarea arrived at the house where we were staying. The Holy Spirit told me to go with them and not to worry that they were Gentiles. These 6 brothers here accompanied me, and we soon entered the home of man who had sent for us. He told us how an angel had appeared to him in his home and had told him, "Send messengers to Joppa and summon a man named Simon Peter. He will tell you how you and everyone in your household can be saved." As I began to speak, Peter continued. The Holy Spirit fell on them just as he fell on us at the beginning. Then I thought the Lord's words when he said, "John baptized with water, but you'll be baptized with the Holy Spirit." And since God gave the Gentiles the same gift he gave us when we believed in the Lord Jesus Christ, who was I to stand in God's way? When the others heard this, they stopped objecting and began praising God. They said, "We can see that God has also given the Gentiles the privilege of repenting on their sins and receiving eternal life." Amen.
Amen. Thank you. Hallelujah. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hili limekuwa likiendelea kutokea na kutokea na kutukia. Hallelujah. Hata ndani mara kwa mara ndani ya kanisa letu, ndani ya huduma ambayo Yesu ametujalia Gombo tangu imeanza mpaka kwa Gombo Maranatha Church, Bwana amekuwa akitenda. Hata Ijumaa hii pia ya mkesha uliopita tumepokea baba na mama, mtu na mke wake kutoka katika imani nyingine kabisa. Wamesema tumezunguka we, tumesikia habari zenu kutoka mbali, wamekuja na wakapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa imani nyingine, na nisizunguke sana la kuogopa sababu nao wanajitambua. Waislamu wameamua kumfuata Yesu Kristo. Wamezunguka huko na huko kutafuta majibu ya maisha yao. Ijumaa usiku huu mkesha uliokuwa kule waliokosa na waomba poleni tu. Ulikuwa mnono na mzuri sana, lakini hauwezi kujirudia. Hatujui unaofuata utakuwaje. Nafikiri utakaofuata utapasua kabisa vitu vingine vikubwa. Tunaomba Bwana aje mwenyewe ajitwalie utukufu wake. Yaani ilikuwa mzuri. Alafu cha ajabu sasa waliojaza kanisa ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wametoka huko mbali. Wamekuja wakasema, walipofika pale wakajua labda kuna ile kama kule kutoka kuna mambo mengi, mambo ya ajabu ajabu mengi, wakakuta taratibu. Hakuna mikiki ya ajabu ajabu. Lakini nguvu iliyotembea pale. Na ilivyokuwa ajabu, wao walipoona wakajua kwamba mimi ndio nitakuwa naendesha sana kila kitu pale. Sasa mimi namsikiza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walifanya huduma vizuri. Kaanza mtumishi Daniel Michael akafanya vizuri tu Mungu alivyomwezesha. Akaja mtumishi Frank akafanya vizuri tu. Lakini sisahau mtu ambaye alifungua kwa kishindo zaidi alikuwa binti yetu Aleta, kwa kusifu vizuri sana. Mimi niko nje ya juu, mimi nasikia yuko nafanya vitu vingi, namsikia anavyoongoza sifa vizuri pale. Bwana ambariki. Mpeni maua yake. Shangwe. Haleluya. Aliimba vizuri sana. Waliimba vizuri sana. Mpaka nikawa namfuata pale Frank, akamwambia bwana, hiyo rekodi hiyo kitu sio mbaya, nzuri sana. Hiyo ni bendi kabisa. Naimba vizuri. Saidiana pale na dada Dorcas nasikia baadaye na akajiunga, mtumishi Daniel akaingia hapo, palipendeza sana. Watu walikuwa hata nje na majirani wanasikia wakaona leo kumeamka huko, kumekucha. Na ilienda vizuri sana. Ilienda vizuri sana. Tuliona mkono wa Bwana ukiwa juu ya yetu. Bwana alitutendea mambo makubwa sana. Tukashangaa tu kumepambazuka tayari, kumeshakucha, muda umeenda. Yesu alitenda kazi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuja mataifa na tena tulikuta wameshafika kabla yetu. Aibu nyingine hiyo. Fika wamefika kabla yetu. Sisi tunajua tunakimbizana tuwai, wao tunakuta wameshafika. Watu wametoka huko kwa Matias Kibaha, lakini walikuwa wamefika kabla yetu. Bwana Yesu asifiwe. Walifurahi, wamesema tumetembea madhabahu mbalimbali, na kumbe wametembea madhabahu pia mbalimbali, lakini pale wamepokea majibu yao. Amekuja mtu aone, anaona giza, anaanza kuona nuru inang'ara katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Watu ambao si wa Kristo, watu wa mataifa mengine wameamua kumfuata Yesu Kristo. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mtu apite katika shida au dhiki fulani ili kumvuta aende mahali fulani kwa njia sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. We hope, tunaamini na tunatumaini ya kwamba tuna miezi michache ama tuna siku kadhaa chache pale hapata tosha. Kwa mfano mkesha ambao unakuja, tunaamini katika jina la Yesu Kristo kwamba lile jengo halitatutosha, itabidi tufunge mahema nje. Na tunaomba Bwana Yesu Kristo atuwezeshe kuwa na hayo mahema nje. Bwana Yesu asifiwe, ili watu watakao kuja wakae. Tunataka yani sana. Yani wamepungua pungua 500. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo anafanya. Lakini hao wengi watakuwa ni wageni, wenyeji tutakuwa si wawili watatu kama tulivyokuwa juzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa mwanzo. Kristo anaenda kufanya mambo makubwa. Hatufanyi kwa ajili ya mashindano au kwa ajili ya biashara, lakini kuonesha kwamba nuru ya Kristo ikiwepo, giza lote lazima liondoke. Na hata wadudu wanafuata nuru. Wakiona giza wanakimbia. Hata wanyama wanafuata nuru. Wakiona giza wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu nuru inang'ara. Kristo mwenyewe anafanya katika ukuu wake na uweza. Hapa anasema na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara, yani waliookoka, walioitwa walioongoka, wakamwambia wewe ulishirikiana na watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi niliota kabla ya ile tukio kwamba naoneshwa niko nimeingia kwenye msikiti, naongozwa kusilimishwa na nikaonyesha kukubali, lakini ilipofika saa ya kufanya hilo tendo nikamwambia hapa mniue mnichinje, mimi nakufa na Yesu. Kumbe Mungu alikuwa ananionyesha kitu. Kwa akaonyesha wamekuja, ndio walikuja na niona rangi ile ile walikuwa wanaona hivyo hivyo, na amekuja mtu na mke wake wamevaa vizuri, na tunavyovaa kanisa yetu wanafanana fanana, basi waona hata haiwapi shida. Lakini nimeshangaa cha ajabu, kwa mara ya kwanza wameingia Ndani ya ibada ya mkesha hawakusinzia, lakini wamechangamka mwanzo mwisho, mtu na mke wake. Lakini pia cha ajabu cha kushangaza, wale mabinti walikuja mtu nao wamechangamka mwanzo mwisho. Wanachukua tenzi, wanaimba, wanasifu. Wakati kusoma maandiko wanasema nipe mimi nisome, anachukua Biblia anasoma, alita sura anafungulia sura hii, wanasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo, nasoma neno la Mungu. Si kitu cha rahisi, si kawaida, si kitu cha kawaida, ni cha kipekee sana. Mnaelewa? Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ilishangaza sana. Wamechangamka mpaka nasema mimi pale nilikuwa namshangaa yule binti ambaye alikuja mwanzo, mfia dini yule wa imani alikotokea huko, kwamba leo amebadilika, amekuwa mkali namna hii kwenye maandiko. Anasoma kwa furaha, kwa bashasha. Yaani utafikiri yani unaona Yesu yuko ndani yake anachemka. Hata walokole ambao tumetangulia wazembe wazembe tu wanasoma neno kama wanasoma kitabu cha simulizi ambazo hawazipendi au somo ambao walipendi kule shuleni, lakini wamechangamka. Nikafika mara moja, baada ya pili nimesoma mgeni nasoma. Anawapita wenzake kwa kusoma, ana bidii, mamake mdogo anacheka tu mpaka anataka kusema mtoto huyu amebadilika. Unajua kutoka kwenye ile imani yako kuja anasema yani, alafu kufika wakati wa shuhuda anakuja mbio anapanda na shuhuda hii. Mchungaji, baba ulisema kwamba mdogo wangu ana imani, ana imani, kafaulu shule tangu alipokuja kwenye maombi hapa, kafaulu, piga makofi, Yesu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio linalosema katika maandiko kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza. Watu waliofanya wametanguliwa wataachwa. Hakuna kitu mimi nafurahi naposema okay, mbona wanakuja wengi ni wao. Na hapa wakati alfajiri najiandaa kuja kwa ajili ya ibada, nasema usiku wote ananiambia, unasema unajua mimi nimeogopa. Usiku wa leo nimeogopa. Mimi nilikuwa napata shida za kulala, lakini niseme baada ya ile maombi ya kule juzi ya ile Ijumaa nimefunguliwa na mimi nimepona, kila kitu kimeondoka. Mungu alifanya. Nikawa najiuliza huli mzigo ulikuwa ni wa hii jamaa hii njemba yana hatari. Kwa sababu wakati nafika pale nani, wakati tunaikunja ile kona ya kwenda kwa Neema ile kuingia nini mnaita ile mtaa wa kwetu tunakuja. Kondoleo. Mwili ukakataa. Hali kaja shambulio kubwa sana likaja pale. Nikataka kumwambia, nilikuwa nakamwambia Itani njoo endeshe gari mimi niendelee, nikae huko nyuma. Nasikia sauti nyingine inakataza, anambia wewe endelea mpaka mwisho. Wewe ndio tutampeleka kuliko wewe. Yaani sauti nyingine inasema endelea wewe mwenyewe. Yaani sasa hivi utaona kitakachotokea na hiyo gari yako. Wewe tunakuogopa, lakini huyu tutampeleka tu. Sasa hivi mpe mtu gari uone. Nasikia sauti zinashindana huko ndani. Nasema hapana, mbona siwezi? Naenda kule baadaye nikaona kitu hapa. Nikaanza kuona, nikasema okay, punda afe mzigo wa bosi ufike. Hapa kwa jina la Yesu tutafikisha tu nyumbani. Nikasema nikafika mahali pale katikati, watu hawakuwa wananijui tu. Nafika tena pale katikati pale karibu na shule, nasikia hapa si nimwambia hapa sasa akalinyosha tu, hata ana shida. Mbona hata anaweza kuendesha tu gari. Nikasema nasikia we peleka mpaka mwisho. Na ajua Itani anaweza kuendesha vizuri tu. Lakini kaambia hapana, huu mzigo ni wa kwako. Sio wa Itani, usibebeshe mzigo wa mtoto sio wa kwake. Amen. Na mama Itani siku hizi anaendesha sema mpe na yeye niendeshe, ambia hapana, wewe huu mzigo ni wa kwako. Fikisha watu huko. Yaani nafika pale kanisani Gombo Dar es Salaam, hali ndio ilikuwa mbaya zaidi. Nimeshuka hata siwaambii. Nikadani akaja akanipokea. Vipi? Sema safi bwana sifiwe. Amen. Nikamwambia sikiliza bwana. Yaani niko vibaya hapa. Lakini acha tu. Akaniambia hiyo nimepewa somo nitaanza nalo. Nikasema amena kimoyo moyo. Unajua kwamba nilikuwa nataka haya upige gombo. Sawa. Nikachukua vazi nikaanza kuvaa pale, naangalia wageni wameshakuja, nikaanza kuvaa vizuri tu, nikamaliza, rekebisha rekebisha, baba hapa haijakaa vizuri, nikamwambia safi, nashukuru kwa kurekebisha. Sema yeye, amen. Hii kazi ya mama, lakini naogopa mama akasema kama hayupo usio unasaidia kurekebisha kijana wangu mtumishi, nitakuwa mtu anaangalia. Ndio maana makanisa mengine leo kuna kioo pa dressing table, unaangalia nimevaa vizuri, iko safi. Iko safi. Twende. Taanza wewe, baadaye ikaenda, baadaye nikanafika katikati nikaambiwa hapa atakayefuata sio wewe, naambiwa ni Frank. Namuuliza mtumishi Frank, uko fit? Kama niko fit. Somo la kurudisha, sema hawa watu wameibiwa, watakuwa warudishwe. Akasema niko sawa. Niliwagundua watu wawili kwamba walikuwa kuna wengine walikuwa wana vitu wanavitegemea, vitabu vyao, madaftari yao, wengine hawakuandika, wakawa wanakuwa na kichwa kichwa. Lakini walikuwa na vizuri. Mungu awabariki, ni vizuri, imeenda vizuri tu. Mungu aliwasaidia sana. Mstari wengine jamaa amesahau kuleta daftari langu, nikamwambia hapana.
Wakati mwingine hiyo ni vizuri. Kwanza neno la Mungu limeandikwa liwe kwa wingi mioyoni mwenu. Si ndio kitu kizuri? Kwa hiyo hata sisi tulianza hivyo, tulikuwa tunaandika tunaandika, baadaye tunakuta tunaongozwa na Kristo. Lakini ukweli kabisa, kama mlirekodi vizuri ile ibada ya usiku wa mkesha ule ilikuwa nzuri sana. Na mimi nilikuwa namwambia Mungu, kila mmoja wetu hapa apokee. Kila mmoja wetu apokee. Kila ambaye yuko hapa na anayesikiza huko nje apokee, na atakayeona ibada hii apokee popote duniani. Nilikuwa naomba pale. Na mimi nikapokea baada ya maombi, nilipokea. Nikajikuta baada ya ile maombi ya pamoja pale tunaendelea kuomba, ule udhaifu uliokuwa ndani yangu ukaondoka, afya ikarudi nzima, mpaka sasa hivi niko vizuri. Lakini pia nikaona mwana mtumishi Frenki aliomba mpaka akafika sauti sio ikawa inakata namba mwenzake mic mpaka akagaragara chini. Nikaona haya maombi safi. Mama anasema hivi, mpaka mtu analia kwa sababu huyu amepokea nguvu. Na mimi nikawa nasema yeye, nilimwambia Bwana, nataka nguvu yako itembee, naiona nguvu yako kubwa ya Roho Mtakatifu nifanye kazi. Mpaka anagagara chini, anasema leo kazi ipo, maombi haya. Sasa naona na kamanda pale alinifurahisha sana kwa mara ya kwanza, nimeona ya kulala tangu mwanzo mpaka mwisho, mpaka tunarudi. Kijana mmoja anaitwa Aitan huyo. Kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mpaka tunarudi hajalala. Yuko macho. Hata usiku nataka nimpe gari aendeshe kurudi, kwa saa hizi aendeshe mpaka nyumbani, haina shida, hajalala mpaka tunafika. Yuko macho. Na alifanya vizuri, namshukuru Mungu abariki wote. Napenda walikwenda vizuri sana. Mungu alikuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inatuhusu ile. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Petro akaanza kueleza kwa utaratibu, mstari wa 4. Akasema, nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake 4. Kikanifikiria, nikakitazama sana nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro ukachinje ule. Ondoka Petro ukafanya nini? Ukachinje ule. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale Yesu alipokuwa anasema hata hawa wanahitaji Injili. Wanahitaji Injili. Washuhudie habari ya Kristo. Na nikwambie kabisa, si kitu rahisi sana kama unavyofikiri. Kanisa au mtumishi ambaye anaweza kuingia katika maeneo ya watu wa imani nyingine na Yesu akawafungua hao, ni ngumu sana. Ni vita yake ni kubwa sana. Hawezi kukubali miungu yao, hawezi kukubali wenyewe. Ni ngumu sana. Vita yake ni kubwa, ngumu, ngumu kweli kweli, ngumu sana. Nami tangu nimeanza huduma nasema mara nyingi, naomba Mungu, nasema sitakwenda kuchukua samaki watu kwenye matenga yao, kwenye mapool yao. Tukavue huko, kama ni mtoni, kama ni baharini twende, au ziwani. Na tangu tumeanza hii huduma tumewahi kukutana nao hao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tangu nimeanza kumfahamu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu rasmi vizuri, kuna watu walibadilika kutoka kwenye imani nyingine kuja kwenye imani ya Kristo, kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Kristo kupitia mimi. Kwa hawa sio wa kwanza. Hawa sio wa kwanza. Na sio kwamba walitoka wakaacha, wakaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukiniambia swala la uinjilisti linafanyika pia. Na Yesu anawavuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ambacho Petro anaambiwa ndicho ambacho wewe popote ulipo unaambiwa. Nikasikia sauti ikiniambia, ondoka Petro, kachinje ule. Mstari wa 7. Nikasema kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Lakini tukifahamu Biblia vizuri inasema wote wamepotea na Mungu alikuja kutafuta kilichopotea, si ndio? Alikuja kutafuta kilichopotea.
Hakuja kutafuta watakatifu, alikuja kutafuta walio waovu na kuwafanya wao watakatifu. Pale wana kondoo walipopotea akawarudisha kwenye kundi Kristo. Lakini pia tunaona kwamba ikiwa watu wanaokuwa wakisali na kuabudu Gombo Maranatha au Gombo wakati ule Kambusi, wameikataa ile neema, wamekataa ile baraka na ile za Mungu, Mungu anageukia mataifa sasa kwenda kuwachukua huko, na wanakuja, na wakija wameshikamana kweli kweli, wanasema tunabarikiwa na hii madhabahu, wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walikuwa wanaogopa kushika Biblia leo wanashika. Watu walikuwa wanaogopa kushika tenzi na kuimba leo wanaimba. Wanaimba kuliko wenyewe wenyeji. They read the Bible and they enjoy it. Wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia pale wakati wa Daniel, mtumishi Daniel, naangalia wakati wa Frankie, mtumishi Frankie, wakati anacheka anatazama. Sema asante Yesu. Ili goma la salama hili lina nguvu. Nikawa nakumbuka pia walimu wetu walikuwa wanatufundisha wa chuo, wanasema Yesu alifundisha kwa miaka mingapi? Wanafunzi 12 eh? Miaka mitatu. Maana kila mwanafunzi mmoja miaka mitatu. Wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi nikawa naangalia sema Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho mimi najishangaa peke yangu binafsi ni kwamba tangu nimeanza huduma watu wanakuja wanajifunza wanaondoka. Wanajua wanajifunza wanaondoka. Wanajua wanajifunza wanaondoka. Lakini mmoja wa walimu wangu akiwa akaniambia wale watakaozaliwa kutoka kwenye mikono yako ndio watakaobaki na wewe. Mtoto hawezi kumkataa baba yake au mama yake kwa namna yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mzazi anajua anampenda mtoto wake mpaka mwisho, hata awe na hali gani. Mzazi wa kweli anampenda mtoto wake mpaka mwisho katika hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuendelee, nisiingie sana kwa mstari wa 8. Nikasema hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti ikamjibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Kumbe iko hivi, wale waliokuja kutoka katika imani nyingine, Waislamu, wapagani, Yesu Kristo ndio alikwisha kuandaa, akasema hawa wapeleke kwenye ile madhabahu, watapewa kinachostahiki. Kwa hiyo walipokuja Gombo Maranatha, Mungu amewaleta mwenyewe Yesu Kristo hapa. Na mahali anasema Yesu anasema hakuna mtu anaweza kuja kwangu Baba asiporuhusu. Kwa hiyo wameletwa pale baada ya kulishwa matango pori mpaka wakaona da, hii sio. Mimi hakuna mali jamaa alituacha wewe hapo pale. Kwa namsikia pale leta anamzungumza mama yake, nikawa nacheka. Anasema mtu kaja kaombewa, kasikia miujiza huko, miujiza huko. Anasema jamaa anasema vitu vizuri sana, kwambia wewe pale mama fulani unakaa nyumbani kwako, pale kuna hapo nyumbani kwako kuna mti wa namna hii namna, ni kweli kuna mpesheni ndio. Pale wewe unafuga kiti moto kama anaambia mama Febu hapo unafuga kwa hivi na hivi, una rangi na rangi, ndio. Hapo unakaa na watoto wako hivi na hivi na hivi, nyumbani kwako hivi na hivi, ambaye ni kweli, mtu anaanza kuamini. Sema huyu ndio mtumishi. Kanionaje? Ngoja niende. Kaenda kafunga safari, sio kutoka mtaa, sio kirahisi, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kutoka pwani mpaka kwenda Dar es Salaam. Unaenda kutafuta nini? Uponyaji na muujiza. Nimemsikia kufika kule, anasema naona kiwete kaja, sio kilema kasimama katembea, kipofu kaona, akaona hapa si ndio penyewe. Who the next? Anayefuata ni nani? Akaona ni yeye, zamu yake, anasogea, anaambiwa kesho. Ikasubiri, akaenda akaona dai, mimi nikashatamani kuja hapa, mimi nachomoka hapa leo, nitaona, nitapona. Naambiwa nije kesho. Akazunguka, akajipanga tena nauli zao za kuungaunga, akaja tena. Fika zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa kiboko sana. Zamu yake imefika pale, mheshimiwa anaitwa pale mbele, anafika yule mtumishi akamwekea, vipi? Unaona? Sioni. Unaona? Kuna ile moja alisema unaona? Sioni. Wewe si unaona? Wewe ndio macho yangu mimi. Anapishana na mtumishi pale, anamwambia mimi sioni. Unaniambia naonaje mimi? Yaani ile afanya ile, umeona? Sijaona. Uone. Wewe uoni? Naona, sioni. Wewe unaona, mimi ndio macho sijaona.
Kuna mara moja aliona hiyo kitu. Lakini mahali pengine alipokutana mtumishi anamwambia haya, unaona? Sijaona. Akamwambia sikiza wewe kaponye nyumbani. Nenda kaponye. Ile alikuwa anambia hivi, achia, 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 yani kama hivi, na kwa mkono machoni, achia, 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 afunguki. Akamwambia nenda kaponye nyumbani huko, enda zako. Na hajapona. Karudi nyumbani. Hajapona. Hapo kapigwa 3000 mafuta, 1000 maji. Mtu alikuwa na nyumba za kupanga, mtu alikuwa na frame za biashara. Kauza mpaka za nyumbani kwake, anaziangalia sana, nitazirudishaje hizi? Kafilishika ziji. Kaenda huko kwa watumishi ambao wapo, unajua shetani pia ni mtumishi wa Mungu. Wewe wako huko wanawapiga watu vizuri tu. Sasa mtumishi sisi kuambia yani nimekwenda kwa fulani, nimeenda kwa fulani, kaambia ndio hivyo. Hapa nako hatuingizi kwenye list hiyo sisi. Hapa yani ukimbie wewe, lakini hapa leo hii utaondoka ukiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda sehemu unachukua mafuta unajipaka, unajaribu kutengeneza maponi, ndio kwanza macho yako kama imepigwa nini ile? Super glue, macho hayafunguki kabisa, imepigwa super glue hayafunguki, analia. Leo ndio kabisa, ndio hata kufunguka hata funguka baba watu analia.